Ambaye anapenda wachezaji ambao wanajituma, wachezaji ambao wana uwezo wa kujitoa katika kuipambania nini nchi yao. Ukimwangalia Ali Salim kwa magolikipa wetu wa ndani, hakuna golikipa sasa hivi ambaye anaweza akamfikia nani Ali Salim.
Yani mimi nakwambiaje, mimi ni mkubwa zaidi yake. Na ndio maana nahofia kukaa na mimi kwa sababu yeye point yake ni moja. Atakazungumza kwamba huyu ni mamluki, hana chengine. Hawezi kuzungumza mpira, Kisugu mpira hajui.
Mchezaji ambaye mwenye mashuti makali ambao magolikipa wengi anawashinda, lakini Ali Salim hajawahi hata siku moja kulitema shuti la Aziz Ki. Yule jamaa huwa habagui, achagui. Yeye anachoangalia ni tabia yako. Sawa, inaendana, sawa, inaendana na mpira wa sasa. Umeelewa? Kwa sababu discipline for success. Kama unakumbuka alimwachaga Dickson Job tena wa moto, anatoka kucheza klabu bingwa mpaka robo finali, lakini alikuja alimwacha timu ya taifa. Lakini kwa nini? Kutokana na tabia nani ya Dickson Job, alionyesha kitu ambacho kiko sawa, akikuleta nidhamu nzuri ndani ya kambi ya timu ya nini ya taifa. Alipangwa acheze namba fulani, akasema mimi huko siwezi nikacheza, mimi nahitaji nicheze wapi? Ndani. Aliambiwa acheze fullback. Kwa hiyo ile ikapelekea kwamba asimtumie ndani ya nini? Ndani ya kikosi, lakini amejirudi, amemrudisha ndani ya nini? Ya timu ya taifa. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye anapenda wachezaji ambao wanajituma, wachezaji ambao wana uwezo wa kujitoa katika kuipambania nini? Nchi yao. Kwa hiyo mimi kwa Simba kuitwa wachezaji watatu walikuwa na haki, kwa sababu Tshabalala kiwango chake current tumekiona. Umeelewa? Ukija huyu nani? Barua, kiwango chake nadhani wewe mwenyewe umekiona kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu. Mwaka huu ndo amezidi kuongezeka. Kwa hiyo muendelezo ndio uliompelekea mwalimu amuite nani? Barua. Ukimwangalia Ali Salim kwa magolikipa wetu wa ndani, hakuna golikipa sasa hivi ambaye anaweza akamfikia nani Ali Salim kutokana na experience aliyoipata. Amecheza robo finali na Wydad, amecheza robo finali tena na National Al Ahly kwenye African Football League, amecheza mechi mbili za dabi, ndio golikipa pekee ambaye hajawahi kufungwa mechi goli hata moja kwenye dabi mpaka sasa hivi, na ndio golikipa ambaye hajawahi kufungwa na top scorer wa msimu huu, mchezaji ambaye mwenye mashuti makali ambao magolikipa wengi anawashinda, lakini Ali Salim hajawahi hata siku moja kulitema shuti la Aziz Ki. Umeelewa? Na Aziz Ki hajawahi katika magolikipa wote, Aziz Ki hajamfunga golikipa huyu ambaye ni nani? Ali Salim. Huwezi ukamtaja Diarra kwa sababu Diarra anamfunga mazoezini. Ali Salim hajakutana naye. Kakutana naye kwenye mechi, lakini kwenye mechi hajawahi kumfunga Ali Salim. Kwa hiyo moja kwa moja unamuona kabisa Ali Salim ni golikipa sawa namba moja kwa Tanzania kwa sasa, na ndio maana umeona mwalimu Morocco alienda akamtumia wapi? Regardless apati namba Simba, kutokana na aina ya makipa aliokuwepo Simba. Simba na makipa wengi bora. Sawa? Alienda kumtumia Zambia, alirudisha clean sheet hapa, tulishinda 1-0, amefanya saving nyingi, ameituliza timu, ana uwezo wa kucheza kila kitu. Kwa hiyo mimi namuona mwalimu Morocco yuko sahihi, lakini kwa kusema kwamba kuna wachezaji wengine walioachwa huku sio kweli, wapo ndio, lakini je, bado muendelezo hatujauona kwa sababu ndio kwanza wana mechi ngapi? Mbili. Pamoja tumeshinda mechi zote mbili. Mfano ukizungumza kama huyu Abakari Hamza alikuwa anastahili kuitwa kama ingekuwa na mechi 6-7, ina maana tungeona muendelezo, lakini kwa sasa kwa sababu ni mechi mbili, mwache ataitwa baadaye baada ya kuendelea kuonyesha kile kiwango chake, kuliko ukimwita sasa hivi kwa sababu ya mechi mbili, inawezekana ukamjaza upepo akajiona akashamaliza, na wakati bado kuna vitu tunavihitaji avionyeshe kutoka nini, kutoka kwenye miguu yake na akili yake. Kwa hiyo mwalimu yuko sahihi. Kibu Dennis ni mchezaji wa timu ya taifa, yule anajulikana ni mchezaji wa timu ya, lakini kiwango cha Kibu Dennis kilishuka kutokana na kwenda pre-season, ametoka kwenye likizo, kwa hiyo bado hakuonyesha kile, hajarudisha kile kiwango chake kinachostahili tunachomjua sisi Kibu Dennis. Ndio kwanza anaanza kufanya nini? Kurudi. Mimi naamini baadaye atafanya nini? Ataitwa. Mzamiru Yassin naye vile vile, sawa, alistahili kuitwa kutokana na experience. Pale mimi ndo hapo kidogo. Sawa, namgusa nani? Namgusa Hemed Morocco kwa kutokumuita nani? Mzamiru Yassin. Lakini kikubwa tuheshimu kazi ya mwalimu, ile ni professional yake, yeye ndo ameona. Kwa sababu kocha anamuita mchezaji kutokana na aina ya mchezo anaotaka kucheza na aina ya mfumo anaotaka kwenda kutumia. Ndio maana anaitwa wachezaji wa mfumo ule. Ndio maana unaona hakuitwa nani? Samatta hakuitwa, wala Mbappe hakuitwa, yule mtoto Kevin John, wala hakuitwa nani? Hakuitwa Msuva. Kwa sababu Msuva naye timu hana mpaka sasa hivi. Ndio maana akasema, aliojiwa mwalimu akasema kama atapata timu atakuja atafanya nini? Ataitwa, lakini kwa sasa kwa sababu timu hana, acha tumwache kwanza. Kwa mwalimu yuko sahihi.
Sawa, tusalie hapo kwenye Simon Msuva pamoja na Mbwana Ali Samatta, captain wa timu yetu ya taifa. Kumekuwa na mjadala mwingi ikiwemo baba yake mzazi na Mbwana Samatta, mzee Ali Samatta, akizungumza na kituo kimoja cha radio amezungumzia namna ambavyo uteuzi huu uliofanyika wa hawa wachezaji walioitwa kutokuwemo kikosini Kwa Mbwana Samatta pamoja na Simon Msuva, yeye amesema si sawa kutokana na record zao, lakini hata uwepo wao ndani ya timu ya taifa ungeongeza kitu. Akimalizia anasema wapinzani wakiona jina la Mbwana Samatta na Simon Msuva ndani ya timu ya taifa kuna namna wanawatazama, kuto kuwaita wamekosea. Wewe kama mdau wa soka sasa,
Mzee Samatta mimi namheshimu kwa sababu ni mchezaji. Ameshacheza mpira, anaujua mpira. Sasa mpira sasa hivi umebadilika. Nowadays football sawa have a great change. Mpira una mabadiliko makubwa mno. Basi angeitwa Iniesta timu ya taifa, si mpaka anacheza mpira. Angeitwa timu ya taifa ya Spain. Wangeitwa kina Pedro, una Fernandez, wote wangeitwa timu ya taifa ya Spain. Wangeitwa yule sentafu kina Sergio Ramos, wangeitwa kina Gerard Pique. Umeelewa? Wote si wakubwa hao. Lakini kinachoangaliwa sasa hivi mpira ni vitu vitatu: commitment, space and time. Unapozungumzia time, at what time do you defense? At what time do you hold? At what time do you attack? Unapozungumzia swala la nini? La space. Maana at what time do you create a chance? At what time do you stop a chance from nini? From your out. Kwa wapinzani wako wasije wakazitumia zile nafasi. Na at what time do you use a chance? Muda gani unaweza kutumia nini? Nafasi. Na commitment, na hichi ndo kikubwa kwenye mpira kwa sasa. Swala la kujituma. Leo unapokuwa na mchezaji ambaye akili yake inataka lakini mwili unafanya nini? Umeona timu ya taifa ya Spain. Kwa nini aitwa mtoto mwenye miaka 16? Kwani hakuna wachezaji wakubwa wenye miaka 30? Ina maana aina ya mpira na mfumo wanaotaka kwenda kucheza nini mwalimu, na kutokana na mpira wa dunia kwa sasa unahitaji nini? Sijui umeelewa? Hapa ndio unakuja kupata nini? Unakuja kupata aina ya mpira wa sasa hivi. Mpira wa sasa hivi una mabadiliko makubwa mno. Kwa hiyo anatakiwa asiishi kwenye mazoea kwamba tushamzoea Mbwana Samatta, Mbwana Samatta, Mbwana Samatta, Msuva, Msuva, Msuva. Muda wao kama watahitajika wataitwa, lakini muda wao kwa sasa ushapita. Kuna vijana wadogo wanatakiwa sasa hivi waingie, watumike ili tupate kina Mbwana Samatta wengi. Leo na mtu kama Mzize anaanzaje sasa Mbwana Samatta kwa mfano?
labda uzoefu wako.
Umeelewa? Mzize ambaye sasa hivi ni gumzo, Wydad kawasumbua Mamelodi, Wydad Casablanca wanamhitaji Mzize. Sasa Samatta yeye mfano kipindi kile kabla ya Samatta hajakuwa mkubwa, wangekuwa wanang'ang'aniwa tu kina Hassan Mgosi, sio kina nani kina nani, Samatta angeonekana. Wangekuwa wanang'ang'aniwa kina John Bocco, Samatta angeonekana. Umeelewa? Kwa hiyo hii maana yake kitendo cha Samatta kuwekwa pembeni, maana yake it give a room to other players who are going to play and to show their value to national team. Si umeelewa? Kwa hiyo hapo yuko sahihi. Leo unapomzungumzia mtu kama Msuva, kuna watoto wadogo, kuna barua. Mpira sasa hivi ni commitment, unatakiwa uende ukashambulie, urudi uje ukabe. Umeelewa? Msuva ataenda kushambulia, ana experience, analijua goli. Samatta analijua goli. Lakini kwenye kurudi kuja kukaba inaweza kuleta matatizo. Just take a picture ile timu iliyoenda kucheza na Algeria. Mfumo aliokuwa anautumia yule mwalimu. Unakumbuka? Mbele waliyeko watu watatu, aliyekuwa nani na nani unakumbuka? Aliyekuwa nani? Aliyekuwa Kibu Denis. Umeelewa? Akawekwa nani? Mzize. Akawekwa na Msuva. Lakini Msuva baadaye alitolewa, wakaingizwa watoto, akaingizwa yule mtoto anayechezea nani? Anayechezea sijui Charles M'Mombwa, wakawa watatu.
Charles M'Mombwa,
Angalia ile gigging pressing kule mpaka tunakuja tunapata sare. Watu wanaenda juu wanarudi chini, wanaenda juu wanarudi chini. Hawa umri wao ushaenda, akili inataka, mwili unakataa. Kwa hiyo tusiwe watumwa wa fikra siku zote katika kuvipambania vitu ambavyo unaona kabisa havitoleta faida kwa taifa letu. Sasa hivi mpira umebadilika, na tusiangalie Usimba na Yanga, tusiangalie timu Samatta, tusiangalie timu Msuva, tuangalie timu Mama Samia ambao ni timu ya taifa.
pointi yako ndogo sana nimechukua, umesema wewe, pointi yako ndogo ambayo nimechukua, umesema endapo wangeendelea kung'ang'aniwa Wakongwe waliokuwepo enzi hizo, Mbwana Samatta wapi angepata nafasi? Kwa hiyo ilibidi waachwe kina John Bocco, aitwe Mbwana Samatta.
Naam, ndio hivyo, kwa sababu John Bocco ndio mfungaji wa muda wote wa timu ya taifa na ndio mfungaji wa muda wote wa nini? Wa ligi ya Tanzania. Tungeendelea kumng'ang'ania tu John Bocco anacheza, John Bocco ndo namba 9, John Bocco. Yeye Mbwana Samatta angetokea. Umeelewa? Na hii ndio maana tunawasa hata viongozi wetu, hawa wachezaji wetu wa ndani, ikitokea room ya kwenda kucheza nje waruhusiwe waende, ili tutengeneze kina Samatta wengine. Kina Adelage wangewazuia kina Samatta.
Kina Mchunga angewazuia kina Msuva, kina Manji, leo tungekuwa na Msuva huyu au tungekuwa na Samatta wa nani wa Genk. Waruhusu waende, wakishaenda huko tutaenda kuwapata kina Msuva wengine, kina Samatta wengine. Haya matatizo hayatakuwepo. Lakini kikubwa hapa kinachopigiwa kelele kwamba Samatta yuko Ulaya, Msuva naye yuko wapi? Anacheza sana nje. Kwa hiyo sisi tunacho, what we believe, tunaamini kwamba watu wanaocheza Ulaya ndio wanaweza wakatupa kitu. Hicho kitu hakipo.
Lakini Samatta sasa hivi kwenye timu yake hata benchi hakai. Samatta sasa hivi kwenye timu yake hata benchi hakai.
Inategemea na uhitaji wa nini wa timu yake. Umeelewa? Lakini kwa timu za taifa sasa hivi mpira ni mchaka mchaka. Wewe si umeona mechi na Zambia? Watu wanakwenda tumepata goli moja, watu wanarudi ku defense. Watu wanakaba, wanaenda wote, wanarudi wote. Hapa asingeitwa yule mwamba yule. Kitasa sasa hivi kinachocheza Ukraine,
Novatus.
Novatus Dismas. Mimi ungelalamika pale sawa. Lakini sio yule nani, sijui yule nani somebody anatoka Uingereza, sijui anacheza ligi daraja ya 5, sijui daraja la 4, sijui la ngapi. Nani anaitwa nani? Mnoga, sijui kina Mnoga wale, kina Benteke.
Haji Mnoga.
Sasa wale ulalamike ni eti kwa sababu wanachezea Ulaya. Mpira uko hivyo sasa hivi. Kuna wachezaji wamecheza ligi ya Tanzania sasa hivi. Nenda kwenye AFCON kaangalia Enoki Inonga. Kamweka benchi mtu anacheza ligi lakini anacheza ligi ya Tanzania. Ndio maana tunatakiwa tuiheshimu wachezaji wetu wa ndani, tuheshimu ligi yetu. Ligi ni namba 5 hii. Aziz Ki anacheza Yanga hapa. Kaenda kuweka watu benchi wanacheza Ubelgiji, wanacheza Ufaransa. Diarra, watu magolikipa wanadaka championship, wanadaka Ufaransa Ligue 1. Lakini Diarra kaweka benchi anadaka Diarra. Sasa kwa nini sisi tusiamini wachezaji wetu wa ndani? Mimi naamini tu kabisa kikosi kilichotajwa kitaenda kutupa kitu bora.
Sawa, kikosi kilichotajwa kitakwenda kutupa kitu bora kuelekea AFCON 20 ni AFCON ya mwakani? AFCON 27.
Hii wanaenda kucheza mechi za kufuzu.
Sawa.
Kikosi cha AFCON bado.
Tukiachana na timu ya taifa na mchezo wenu na Fountain Gate, kombe la shirikisho mnakutana na Al Ahli Tripoli. Kwa faida ya mtazamaji, ni wapinzani wa namna gani na Simba ya sasa ilivyo?
Tripoli ni timu iliyoanzishwa Septemba 19, 1950. Umeelewa eh? Kwa hiyo amepitwa na Simba miaka takribani 10 na ngapi? 14. Kwa hiyo bado ni mdogo tu kwa Simba. Kwenye umri ni mdogo. Ukija kwenye renki Simba nafasi ya 7, Tripoli wao wako nafasi kitu kama ya 26. Kwa hiyo bado ni mdogo, ana nafasi takribani 19. Ameachwa kwenye renki ya nini? Renki ya CAF. Kwa hiyo bado ni mdogo. Wachezaji anaowatumia ambao anawategemea ni ule Mabululu ambaye ana umri wa miaka 32 33. Umeona ni age go. Umeelewa? Mchezaji ambaye Simba alimtaka akalinga, lakini watu baada kuangalia umri umeenda wakaachana naye. Ndio mchezaji mkubwa ambaye thamani yake sasa hivi ni kama bilioni 2 hivi. Ni mchezaji mkubwa. Huyu ni Mwangola.
Mwangola.
Umeelewa eh? Mchezaji mwingine ni Mohamed Rajab ambaye ndio huyu mfungaji wao wa msimu wa mwaka jana. Amemaliza goli na goli 12 msimu wa mwaka jana. Alafu kuna Sambode sijui nani alichakuu sijui nani Mwarabu naye Mwalgeria. Huyu alikuwa anatumikia Wydad Casablanca, lakini wamemchukua kwa mkopo kutoka Wydad Casablanca. Kwa wachezaji wao ni watatu ndio wanaowategemea sana. Waliobakia wote wachezaji wengi ni wa ndani mule mule ndani. Kwa hiyo ni timu ambayo imecheza, haina mafanikio makubwa kwenye mashindano ya kimataifa. Simba ameshacheza nusu finali 4 za klabu bingwa, ameshacheza robo finali 1 ya African Football League, ameshacheza vile vile na nani? Ameshacheza kombe la shirikisho finali mwaka 93, ameshacheza nusu finali klabu bingwa mwaka 74. Simba huyo huyo ameshacheza robo finali msimu wa 22 20 ngapi? 23. Umeelewa eh? Akaenda kutolewa na Orlando Pirates. Lakini msimu ule Simba anatolewa 22 na Orlando Pirates. Orlando Pirates ndo anakuja kukutana na nani? Na Al Hilal Tripoli, ambao wao walikuja hapo walicheza mechi za awali na Biashara. Wakafungwa 2-0 hapa kama unakumbuka. Biashara akashindwa kwenda wapi? Kwenda Libya kwenda kumalizana naye huyu. Hapa alishamfunga 2-0. Kwenda kumaliza Biashara akakosa nauli ya kwenda. Yule ndo msimu ule alienda mpaka nusu finali, ambao nusu finali walikuja kutolewa na Orlando Pirates. First leg walichezea wapi? Libya. Orlando alienda Libya. Libya akafungwa 2-0, wale Al Tripoli wakafungwa 2-0 na Orlando Pirates. Goli anafunga nani? Anafunga yule Hoto. Umeelewa bwana? Na goli nyingine anafunga Msenegali. Umeelewa? Mechi ya pili second leg wanakuja wao wale Tripoli wanawafunga nini? Orlando Pirates 1-0. Goli anafunga nani? Anafunga Mohamed Arotuf ndo alofunga nini hilo goli. Kwa hiyo moja kwa moja unaona ni timu, sio timu ya kuibeza. Ishacheza robo finali moja Na nusu fainali moja kombe la shirikisho. Kwenye klabu bingwa yeye huwa mara nyingi ameingia makundi mara mbili, nyingi huwa anatolewa nje, hajawahi kucheza robo fainali ya nini? Ya kombe la nini? La kombe la klabu bingwa. Lakini Simba ana robo fainali 4 za klabu bingwa, ana shirikisho fainali, ana nusu fainali moja na vile vile ana robo fainali ya kombe la nini? La shirikisho. Kwa hiyo na fainali ya shirikisho. Kwa hiyo Simba ana experience kubwa kuliko nani? Al Ahli Tripoli. Lakini mpira wa sasa regardless hivyo vitu vyote viweke pembeni, tuangalie current. Kwa sababu mpira sasa hivi watu wanawekeza. Kwa hiyo usiangalie wewe nyuma una historia gani. Angalia sasa timu yako ina uwekezaji wa aina gani. Ndicho kitu ambacho tunatakiwa watu wa Simba tukiangalie.
Sawa, tumalizie na Azam FC ambao kabla ya mechi yao na APR ulizungumza ukasema wana mlima mrefu na hatimaye wamekuwa wa kwanza kuyaaga mashindano ya kimataifa. Na tunapozungumza upande wa klabu bingwa amebaki Yanga, kombe la shirikisho amebakia Simba Sports mnyama. Afisa habari na mawasiliano wa klabu yenu ya Simba Ahmed Ally alizungumza na akasema amefurahishwa sana kitendo cha kutolewa Azam FC, na akasema amefurahi mno kuona Coastal Union pia wametolewa kutokana hata na matukio yao, hasa Coast baada ya kulipwa, lakini bado wakaleta udwanzi kwa mchezaji wenu Lameck Lawi. Ahmed akasema yeye amefurahi.
Kufurahi lazima kutokana na jeuri ya Hashimu Ibwe. Hashimu Ibwe alimbeza sana Ahmed Ally. Na alitubeza sana watu wa Simba pamoja na kuichafua brand yetu.
Alisema Ibwe alisema Champions League is not, it is not everybody.
Champions League it is not for everybody, kwamba Champions League zinaenda timu kubwa. Kwa hiyo yeye ashaipa ukubwa nani? Azam FC. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunataka tujue ukubwa wao upo wapi. Sasa ukubwa wao ndio ule wa kutolewa kwenye raundi ya kwanza na kurudi nyumbani na timu ndogo ya APR. Kwa hiyo ni vitu ambavyo havikuwafurahisha watu wengi kutokana na maneno aliyozungumza. Lakini kitanzania sasa tumepata hasara kubwa, tumepata pigo kwa sababu sisi tulitegemea Azam at least aende hata makundi ili tutengeneze hata pointi 3-4 ili kuchangia ule mfuko wetu wa nini wa pointi ili tupeleke timu ngapi? Timu 4. Lakini kutokana na maneno ya Hashimu Ibwe ndio inapelekea utani sasa. Kwa sababu Azam naye anajiingiza kwenye utani wa Simba na Yanga. Kwa hiyo acha Ahmed Ally afurahi, ana haki. Ukija kwa Coast, Hashimu Ibwe amefurahi kwa sababu Coast wametufanyia vitu vya ajabu. Kwanza wamechafua brand yetu. Wametuchafua brand yetu kutokana na nini? Tumemsajili, wametuuzia mchezaji. Baadaye wamepata ofa kubwa, wamekuja wametuchenjia, wamemchukua yule mchezaji. Kwa hiyo Coast anatumia ubabe wa mwenyekiti wao wa nini? Mwenyekiti wa bodi ya ligi. Kwa sababu mwenyekiti wao wa timu ya Coast ndio mwenyekiti wa bodi ya ligi. Kwa hiyo yuko ndani TFF humo ndani. Kwa hiyo wanafanya wanavyotaka, lakini kimpira hawatoendelea.
Meja alikuwa si mamluki, haisaidii. Mimi sasa hivi ni mwanachama wa Yanga. Sasa kusema eti nilikuwa mamluki, nilikuwa nini, haisaidii kwa sababu hiko akifanya engineer mimi au uongozi wa Yanga kuninyang'anya wanachama kwa sababu ya maneno yao. Hapana, hiyo haiwezekani. Washanipokea na mimi wanachama wa Yanga. Tuje sasa tuzungumzie mpira. Yaani sasa umweke hapa Kisugu, uniweke mimi, umweke si Mzalamu, umweke nani, tuzungumzie football.
Wanaanza kukuogopa sasa kina Kisugu, akina Mzaramo uliowasema, wanasema wanaanza kukuogopa kitendo cha kwamba labda wakionekana na Meja hadharani kwenye kamera, kwamba hadhara labda itaona ni kwamba kama kuna mjadala fulani unaoendelea. Kuliondoa hili unaliweka vipi sawa?
Sasa ukiachukulia mimi hawa ndio kama hawa ni wasemaji wadogo sababu gani? Hawa wenyewe wanaonekana zaidi kwenye online hizi TV. Umeelewa? Mimi naonekana kwenye kituo kikubwa sana cha TV ambacho karibia kila siku. Hata sasa hivi unavyonihoji sasa hivi naelekea huko.
Wasemaji wadogo kina nani?
Hawa kina Kisugu, Mzalamu ni wasemaji wadogo. Umeelewa? Mimi ndio rais wao. Yaani mimi nina Yes, mimi nina access ya kuonekana kila siku kwenye kituo kikubwa sana cha TV Afrika ya Mashariki na Kati.
Wewe ndio rais wao.
Umeelewa? Kwa hiyo wanaoita wasemaji wadogo ambao wao wako kwenye online TV hizi. Umeelewa? Lazima mtu awe na bando ndio aweze, lakini mimi ukifungulia redio saa 6 unasikia tu namna ninavyorusha mawe. Na sasa ndio tunatofautiana hapo. Kwa hiyo ili kuweza kuwaona akina Kisugu na akina Mzalamu nani, lazima uwe kwenye online TV uweke bando. Na mimi sio lazima uweke bando. Mimi unawasha tu redio TV unanikuta pale natoa madini. Kwa hiyo ni wadogo zangu. Na ndio maana nakwambiaje, ukitaka kuona utamu sasa, umemwita Kisugu hapa azungumze na mimi, ameogopa kwa sababu anajua kwa sababu mimi nitashusha dondo.
Pointi yake atakapokuja kwangu mimi atasema tu huyu alikuwa mamluki.
Kisugu anahofia kwamba akionekana na wewe kwenye kamera watu wakamtazama kwenye kioo, kuna namna itajengwa notion, mtazamo kwamba labda kuna kitu kinachoendelea, huenda labda unataka umnyofoe na yeye umpeleke Yanga.
Yani mimi nakwambiaje, mimi ni mkubwa zaidi yake. Na ndio maana anahofia kukaa na mimi kwa sababu yeye point yake ni moja. Atakazungumza kwamba huyu ni mamluki. Yaani chingine hawezi kuzungumza mpira, Kisugu mpira hajui. Atakachokizungumza huyu ni mamluki. Yaani huyu katoka zake alikuwa Simba, sasa hivi kaenda Yanga. Hana point nyingine. Sasa atazungumza nini? Tukae, yani mwambie ukipata nafasi kama sio leo siku yoyote, tukae tuzungumze football. Yeye aisifie Yanga, ile Simba yake, mimi nisifie Yanga. Tuwekwe mjadala, mada itengenezwe.
Kwa hiyo unaomba mada wewe na Kisugu bato lije hapa.
Sio Kisugu, yani Kisugu mmoja, wakae hata wanne, mimi peke yangu. Yaani wakae wanne, waache kusema eti huyu alikuwa Nisikize.
mmoja kuwezi.
Waache hoja ya kusema kwamba huyu alikuwa Simba kaja Yanga. Hiyo waifukie kwa sababu hiyo inajulikana. Tuweke sasa tuizungumzie. Yaani yeye aizungumzie Simba anaijua, mimi nizungumzie Yanga ninayoijua. Ndio mjadala wewe, sio kusema eti huyu alikuwa Simba kawa Yanga. Ndio silaha yake, na ndio maana kaogopa. Umwambia njoo uzungumze na Nabii Meja. Kaofia ni msemaji tu mdogo tu. Sema kwa sababu kwenye hizi online anaonekana sana, inaonekana ni msemaji mkubwa. Lakini wewe siku akiwa yuko vizuri, aende akasome vizuri katiba yake.
Mimi nitamfikishia.
Yes. Kisugu na wenzie wakasome katiba yao vizuri, waisome timu yao vizuri, alafu utengeneze mjadala, uniweke mimi peke yangu, alafu wasemaji wadogo wote uwaweke, wawe tuwe tunajibiana hoja. Waache hoja dhaifu ya kusema kwamba huyu alikuwa Simba sasa hivi kaja Yanga. Hiyo ni hoja ya kitoto sana ambayo ndio wanaishi nayo.
Lakini nimesikia unaelezwa wanakuambia hawa ni Yanga, kuwa nao makini kwamba huenda kesho na kesho kutwa wakakutelekeza. Hauhofii kwamba umetoka nyumbani umeharibu, kwa maana ya kwamba umetoka Simba umehamia Yanga, huko Yanga nako labda inaweza ikatokea wakakutelekeza na kwenyewe ukawa umekosa kote kote?
Sasa mimi sijaenda Yanga kwa ajili ya kupata uongozi. Mimi sijaenda kugombea uongozi. Alafu kuna mashabiki wengi ambao hawajulikani. Hata Yanga wakiniambia kwamba hatukutaki, nitabaki shabiki tu. Kwa sababu kushabikia kitu ukatazwi. Kuna mtu anaishi Tanzania hapa, umeelewa? Anashabikia Manchester, kwani Manchester wanamjua? Kwa hiyo Yanga watanitoa kwenye uwanachama, lakini hawezi kunizuia nisiwe shabiki. Hakuna timu yoyote au taasisi yoyote inaweza kumzuia mtu asiwe shabiki. Kwa hiyo mimi kunizuia kuwa shabiki Yanga hawawezi. Ila wanaweza wakanizuia nisiwe mwanachama, ndio haki yao ya msingi. Kwa hiyo kama wataniona mimi msaliti, wataniambia wewe sio mwanachama wetu. Lakini kushabikia si shabiki, nitashabikia. Kuna watu hapa kwa mfano kama Kisugu, unaweza kutana wakati mwingine anashabikia Yanga chooni. Kwa sababu kwa Yanga sasa hivi ninachokifanya hiki, unafikiri mtu kama Kisugu anashindwa kushabikia Yanga chooni? Kwa hiyo kushabikia ni hali ya mtu mwenyewe.
Kwa hiyo ukisema kwamba Kisugu anaishabikia Yanga chooni pindi inaposhinda, kwa maana kwamba hata ushindi wa goli 6-0 dhidi ya Vitalo Kisugu alifurahia.
Sasa huyu mwepesi na mimi nampa muda, tunampa. Unajua, kuna baadhi ya watu ambao wako Simba wanatamani kwenda Yanga, lakini wanaangalia. Unajua mtu kama kwa mfano Kisugu tunamzungumzia kwa sababu ndio maeneo yake hayo. Yeye anaona namna ambavyo ametengeneza jina. Akihama maana yake atahamisha marafiki. Umeelewa? Marafiki watu ambao pengine labda wanampa company na nini, atashindwa kuishi nao. Sisi vingine hivyo hatuviangalii. Umeelewa? Mimi binafsi sijaangalia kwamba eti nitapunguza marafiki. Lakini kiukweli ukimfuata pembeni nje ya kamera, anaitamani sana namna ambavyo Yanga inacheza na namna uongozi wa Yanga namna ulivyo, na Yanga anaipenda sana. Lakini namna ya kutoka sasa huku itakuwa kwake ni changamoto na anaweza akatengwa. Kwa sababu watu wengine hivi vitu wamerithishwa kutoka nyumbani. Hata mwenyewe Simba nilikuta nyumbani. Umeelewa? Lakini nilishindwaje kuondoka Simba? Kwa sababu wazazi niliwakuta wanashabikia Simba, lakini baadaye wazazi walipoondoka mbele ya haki nikaona sana mimi na maamuzi yangu, acha niamue chaguo sahihi. Sasa hivi mimi ni Dar es Salaam Young Africa, naipenda kuliko kawaida na nawaombea Simba mabaya. Yaani nikiona Simba amefungwa au ametoa suluhu, yani roho yangu inasuzika sana. Sijui kwa nini, yani hii chuki imekuja ghafla sana.
Kwa hiyo ushindi wa magoli 4-0 dhidi ya Fountain Gate FC jana ilikuwaje kwa upande wako?
La, imeniumiza sana. Yaani nilipofika ile goli la tatu nikazima TV, nikaondoka. Yaani si imekuwaje nawachukia. Yaani mwanzo unajua nilikuwa nafanya kama masiala, yaani kutoka Simba kwenda Yanga nilikuwa kama utani, lakini siku zinavyozidi kwenda naona hii Yanga inaniingia moyoni, najikuta naipenda kuliko kawaida. Yaani nashindwa kujizuia. Yaani nimeshindwa kujizuia upendo nilokuwa nao dhidi ya Dar es Salaam Young Africa. Yaani najikuta Simba naichukia kidogo kidogo. Na inapofikia nitazidi kuichukia sana. Mwisho wa siku nitakuwa hata mechi zake siziangalie.
Sawa, kwa hiyo kwa kumalizia, Nabii Meja, unasema kwamba wewe ndio rais wa wasemaji wote wa Tanzania kwenye wanachama, mashabiki, nani, wewe ndio rais wao. Na kwa nini unasema wewe ni rais wao?
Mimi ni rais wao kwa sababu tukio nililofanya angelifanya mtu kama Mikoi Kisugu lisingeleta impact yoyote, umeelewa? Lakini mimi nilisimamisha nchi kwa Kwa muda kadhaa, umeelewa? Nchi nilisimamisha na watu wakakaa wanajadili uondokaji wangu, umeelewa? Na mimi ni rais kwa sababu hao wengine ni wasemaji wadogo na hawana pointi yote. Pointi watakayokuja nayo ni kusema tu huyu alikuwa mamluki, lakini waje tuzungumze mpira. Yaani kama wanaweza waje tuzungumze football, ndio watajua kwamba huyu ni rais wao.